Wetu wa kipindi cha Twende Jikoni, kipindi kinachoruka kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili hapa hapa ST Bongo, channel namba 161 antena na 400 na dishi. Kama kawaida yetu jikoni kwetu lazima tuwe tuna chef atatufundisha na chakula tofauti na wiki iliyopita, kwa sababu wiki iliyopita tulijifunza wali maini. Kama ulikosa kipindi cha wiki iliyopita unaweza kuangalia marudio kupitia Star Times ST Bongo, channel namba 161 antena, Jumamosi saa 7 mchana na Jumatatu saa 8 mchana. Lakini leo tuna nafasi ya kujifunza chakula kingine kupitia madamu wetu MC. Atatuambia yeye ni nani, anafanya nini, lakini anatupikia nini jikoni kwetu leo. Karibu sana madam.
Asante sana kwa kunialika jikoni kwetu.
Karibu jikoni kwetu.
Mimi naitwa MC Lina, ni mshereheshaji wa kike kama mnavyonifahamu.
Okay.
Na leo kwanza mimi napenda kula. Kwa hiyo leo nimefurahi sana kuja hapa na ninawapikia chakula ambacho nakipenda sana. Mimi napenda sana viazi.
Okay.
Yaani muda wote ukinipa viazi mimi nakula.
Okay. Unakula.
Kwa hiyo leo tunakuwa na viazi vya kukaanga, viazi vikubwa vinaitwa big chips, alafu na roast ya nyama. Lakini pembeni mimi napenda sana parachichi. Pia nimeolewa na Mnyakyusa. Wanyakyusa wanapenda parachichi.
Okay.
Kwa hiyo tunatengeneza salad ya parachichi. Yes.
So, step ya kwanza kabisa ni tunaanza kutengeneza nini?
Kwanza kabisa tunaanza kwa kunawa mikono. Kwa hiyo naomba twende tukanawe mikono. Sabuni. Sabuni. Kuna sabuni. Alright, tunanawa mikono hapo. Unajua chakula kinapokuwa kinaandaliwa ni muhimu sana tukanawa mikono. Mimi siku zote nawaambiaga watu ukiingia jikoni kitu cha kwanza nawa mikono. Kwa hiyo tunanawa mikono. Alright, sasa kwanza hapa tulifanya maandalizi kidogo. Nyama hii hapa tulikuwa tumeshaichemsha kidogo, lakini ningependa tuirudishe tena jikoni kwa sababu unajua nyama haitanoga kama ikiwa ngumu.
Yeah. Yes.
Nyama inakuwa ni tamu na ni nzuri pale ambapo inakuwa imeiva vizuri.
Imeiva vizuri.
Kwa hiyo turudishe nyama yetu jikoni ili iweze kuendelea kuchemka. Una mwiko hapo? Iweze kuendelea kuchemka wakati tunaendelea na maandalizi mengine. Naomba maji hapo, tuongeze maji. Na hii nyama wakati tunaichemsha tuliweka vitunguu swaumu kwa ajili ya ladha. Unapochemsha nyama unaweka na vitunguu swaumu, inakuwa vinaingia ndani wakati nyama inakuwa inaendelea kuchemka. Lakini pia tuliweka na tangawizi kidogo. Tangawizi pia inasaidia kwenye kulainisha nyama. Alright, sasa kinachofuatia hapa,
Mtazamaji, tumeweka nyama jikoni iive vizuri zaidi.
yes kabisa. Sasa naomba kisu tuweze kukatakata hivi viazi, alafu na vyenyewe tutavichemsha. Tunavichemsha kidogo tu kwa sababu viazi huwa vinaiva kwa haraka sana. Sawa, eh? Kwa hiyo tunaenda kuvikata. Kumbuka hizi sio chipsi, sawa? Yes. Kwa hiyo tunakata namna hiyo. Tunajitahidi tuvikate vyote viwe size moja ili pia viweze kuiva kwa pamoja. Ni muhimu sana. Vingine vikiwa vidogo sana, vingine vikawa vikubwa sana, ndio pale unaanza kupata rojo. Kwa hiyo tunakata viazi vyetu. Jamani, mimi napenda sana viazi.
Viazi aina gani unavipenda zaidi, vya kukaanga au vya vikiwa vimechemshwa?
Of course, vya kukaanga, mashed potatoes, yani vyovyote vile. Ukinipa viazi mimi lazima nile. Haijalishi. Yani ukinipa mimi kiazi lazima nitakula. Siwezi kuacha kula kiazi kabisa. Kwa hiyo ukinialika kwako, ukinipikia viazi, Ila pia napenda ugali.
Chakula Ugali na mboga gani?
Mimi napenda ugali na dagaa, lakini dagaa lazima niipike mwenyewe. Yes, napenda.
Upike unavyotaka wewe hapo.
Yes, mi kuna namna napenda kupika dagaa.
Okay.
Kwa hiyo kama ni ugali na dagaa, basi ile dagaa nipike mwenyewe au nimfundishe mtu jinsi ninavyotaka kupika ile dagaa yangu, alafu ndio nitakula.
Okay.
Yeah.
Umesema wewe ni mshereheshaji, yani MC wa mashughuli. Asilimia kubwa tunajua ma MC wanafanya kazi usiku, asilimia kubwa.
Yeah.
Pia wewe ni mama na ni mke nyumbani.
Yeah.
Huwa unaingiaje jikoni au kazi yako pia huwa inakuwa inakupa changamoto katika kuingia jikoni kulisha chakula chako, chakula ambacho unapika wewe familia yako, au unajua kubalance?
Kwanza kabisa unajua kazi hupati kila siku, eh? Yaani sio Monday to Friday au Monday to Monday. Kwa hiyo kwa zile siku ambazo sina kazi, then nahakikisha kwamba nawatendea haki familia.
Yes.
Lakini kwenye siku ambazo nina kazi, kwa mfano kama ni usiku, then nahakikisha at least kama ni Jumapili mchana, kama ni kazi ya usiku, lakini najitahidi Jumamosi mchana at least wanakuwa wamekula chakula ambacho nimeandaa mimi.
Ambacho umekipika wewe.
Yes. Kwa mara nyingi unakuta ili nisichoke, dada anakuwa ananiandalia kila kitu. Yaani kwa mfano amemenya viazi, ameandaa vitunguu swaumu, tangawizi, kila kitu ameandaa, kila kitu.
Ni wewe unakuwa
Mimi nikiingia jikoni ni kupika tu.
unapika.
Kwa sababu inanipunguzia muda wa kukaa jikoni, lakini pia nisichoke sana, lakini pia nakuwa nimewatendea haki familia kwamba at least wanakuwa wamekula chakula cha mama.
Unahisi kuna umuhimu gani wa mama kama mama wa familia kuwapikia familia yake yani hata mara moja moja hata kama yuko very busy?
Kwanza mama anapopika chakula anakipika kwa upendo. Kwa hiyo mi nakumbuka tulivyokuwaga wadogo, si kama mama anaingia jikoni huwezi kukosa kula.
Kweli kabisa.
Yaani kuna kitu tu kinakaa kichwani kwako kwamba chakula cha mama huwa ni kitamu.
Yes.
Sasa sijui kama ni kweli kwamba chakula cha mama huwa siku zote ni kitamu au ni ile tu kwamba tumeshazoea kwamba mama akiingia jikoni chakula huwa ni kitamu.
Au tumejiwekea yes. Tamu.
Kwa hiyo kwangu mimi naona kwanza ni kitu cha msingi sana, lakini pia kufundisha watoto wetu, hususan kama mtu una watoto wa kike hata wa kiume, kujifunza. Mimi nakumbuka sisi tulivyokuwa tunakua, kakangu pia alikuwaga anapika, anaosha vyombo, anafanya usafi.
Ni kweli?
Kwa hiyo ni kitu kizuri pia watoto kuona kwamba
Mama anaingia jikoni, anasaidizana.
mama anaingia jikoni, lakini pia yani ile ndio proper setting pia ya familia kwamba mama apike, unanielewa, mama aandae chakula, kuonesha pia heshima kwa baba. Mama anamwandalia baba chakula namna hiyo, inakuwa nadhani inaleta picha nzuri pia kwa watoto, unaona.
Inaleta picha nzuri, yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanaona ile practical kabisa kwamba the real setting, yani ile familia inatakiwa iwe vipi.
Hata muda wa kukaa pamoja ni muda ule wa chakula wa kula familia.
Yes, yes kabisa. Umeona eh? Kwa hiyo sasa mama aandae chakula, hata baba pia anakuwa anajisikia vizuri, unajua sio tena umekaa tu hapo hivi.
Yes.
Hapa tunataka tuvioshe.
Nisaidie.
Alright, vioshe tu hapo, alafu tunaweka kwenye sufuria, tia maji, tutatia maji kidogo, alafu tutanani. Alafu tutavichemsha hapo. Kwa hiyo unakuta ni jambo zuri kwa kweli. Yaani mimi naonaga ni kitu kizuri sana kuhakikisha kwamba unapikia familia. Ni jambo zuri sana. Sasa hapa naendelea kukatakata vitunguu. Nakatakata vitunguu. Naomba okay, mwiko. Nataka mwiko. Hii nyama yetu tunaigeuza kidogo, tuhakikishe inaiva vizuri kabisa. Ehe. Tutaweka hapo chumvi kidogo
Okay.
kidogo tu. Unajua mimi sipendi sana kuweka chumvi nyingi kwenye chakula, Kwa sababu chumvi sio nzuri sana kwa afya. Kwa hiyo huwa siwekagi chumvi nyingi sana kwenye chakula. Na sasa hivi umri huu umeshaenda, lazima kuzingatia afya.
Mtazamaji, jiko la kwanza tunachemsha nyama ili iive vizuri kwa ajili ya kuendelea na mapishi yetu, alafu jiko la pili pia tunachemsha viazi kidogo kabla ya kuvikaanga ili viwe vilaini, au kuna sababu nyingine ya kuvikaanga?
Yes, unavichemsha tu kidogo, vinakuwa vilaini hapo, alafu tunakwenda kuvikaanga.
Okay.
Yes.
Swali la mwisho la familia, ukiwa nyumbani mostly baba na watoto huwa wanapenda wapikie chakula gani?
Mimi mume wangu anapenda vyakula asilia. Yaani kwa mfano yeye anapenda umchemshie magimbi, miogo. Ndio vitu anavyopenda.
Okay.
Umchemshie tu hapo bamia, uweke njegere na nyanya, nyanya chungu, uchanganye tu hapo basi. Yaani mambo ya sijui kukaanga kaanga, korokocho korocho sio mambo yake kabisa.
Sio vitu vyake. Na watoto?
Watoto sasa, chipsi, lasagna. Leo nilikuwa nataka nije niwapikie lasagna hapa, lakini nikaona muda wa kupika lasagna ni muda mrefu sana, kwa sababu ukishafanya maandalizi yake, ukiweka kwenye oven unafunika kwa nusu saa, alafu unakuja tena unaifungua, unaifunua ile foil, unairudisha tena kwenye oven nusu saa tena. Kwa hiyo kwa kuweka kwenye oven tu ni lisaa lizima.
Okay.
Kwa hiyo labda siku nyingine nitakapokuja
Tunafanya maandalizi mapema.
tutafanya maandalizi mapema, alafu tupike lasagna. Ni vitu ambavyo watoto wanapenda, japokuwa sipendelei wale sana kwa sababu ya cheese ile. Unajua ile cheese unaweka nyingi sana, alafu vile ni vyakula ambavyo sio vizuri sana kwa afya. Si unajua saa hizi watoto wengi unakuta wamekuwa ni wanene kwa sababu ya vyakula.
Yeah.
Watoto pia wanapenda chipsi, vitu vya namna hiyo, lakini mimi huwa najitahidi sana. Nachukuaga tu mara nyingi unakuta nachukua viazi tena naweka kwenye oven, kitu ambacho kinakuwaga simple sana. Nachukua viazi naweka kwenye oven, nachanganya hapo kila kitu, naweka hoho nini kila kitu. Alafu pia mimi napenda nikipika, napenda kama nikipika hivi roast chuzi ili. Marehemu mamangu mkubwa alikuwa anaitwaga Auntie Mary. Yeye alikuwaga ni mpishi sana.
Okay.
Kwa katika vitu alivyonifundisha ni kwamba ukitaka mchuzi wako uwe mzuri, vitunguu.
Viwe vingi.
Yaani mchuzi ni vitunguu. Nakumbuka tulikuwa tunaishigi nyumbani kwake Kenya tukienda kusalimia. Basi asubuhi siku za Jumapili tunaamka asubuhi mapema kabla ya kwenda kanisani. Tunaanza kumenya vitunguu kwa ajili ya kupika chuzi. Alikuwa analiita chuzi.
Nataka niulize swali moja kidogo. Asilimia kubwa ya watu wapishi wanatumia tu hoho moja ya kijani.
Yeah.
Kuna sababu ya wewe unatumia hoho tofauti au aina yako ya upishi, ni kwa nini unatumia hoho ya rangi tatu tofauti?
Yes. Kwa sababu kwanza hizi hoho zinaleta rangi nzuri kwenye chakula chetu. Unaona hapo una nyama, alafu unakuja hii ni roast. Kwa hiyo hii roast ukija kuweka hizi hoho zako, alafu hizi hoho pia zina taste nzuri. Hebu onja. Kula hiyo hoho hapo, onja. Onja mwenyewe hapo.
I'm going through a lot.
Unaiona ilivyo tamu yenyewe tu. Yaani yenyewe tu.
Hiyo ni tamu mbona?
Ni tamu. Ni tamu. Yaani hiyo hoho ni tamu. Actually mimi mamangu anapendaga sana salad. Hata mume wangu anapenda salad. Kwa hiyo saa zingine naweza tu nikatengeneza
Ukazichanganya pamoja ukawa unakula.
kabisa, unachanganya mahoho yako hapo, alafu unatengeneza salad. Very nice.
Hii red one ni tamu sana kuliko hata ile ya kijani.
The red one is very nice. Inakuwa tamu sana kwa kweli. Yaani ni tamu haswa. Alafu unajua vitu vingine nikwambie pia kwa sasa hivi, mimi sasa hivi nimekuwa yani niko alert sana na mambo ya afya.
Mtazamaji?
Kwa hiyo najitahidi sana kula vitu natural na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia hizi nani, hizi red, hizi nyekundu na hizi za njano zina vitu vinaitwa antioxidants ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya mwili.
Zinasaidia nini?
Kwa hiyo zinasaidia tu kwenye general afya ya mtu, kuongeza immunity, kinga ya mwili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sababu unaambiwa kwamba ujaribu kula vitu ambavyo vina antioxidants nyingi. Kwa hiyo ukiangalia hizi ziko kwenye list ya antioxidants, yes, exactly.
Moja
Kwa hiyo inasaidia sana kiafya Na utakiwi zipikwe ziive sana.
Natakiwa ziwe kidogo ili na kaubichi.
Yes. Ehe. Sasa unakuta watu wengi kwenye mapishi unakuta anakaangia umo umo, inajikaangisha huko Yani yeye anaangalia aidha chakula aidha kipendeze au sijui ndio taste, mimi hata sielewi anakuwa anaangalia nini, lakini unakuta ile inaiva sana.
Inaiva.
Kwa mfano mimi utagundua kwenye mapishi yangu, carrot mimi siiweki mwanzo. Carrot nakuja kuiweka mwishoni.
Ili isiive sana.
Yes, carrot unatakiwa ukiwa unakula carrot usikie inafanya kocho kocho huko mdomoni. Sasa watu wengi sana akiweka kitunguu anaweka na carrot.
Anaweka carrot.
Umenielewa eh? Sasa unaweza ukaamua kuweka hivyo kwa sababu pia carrot inasaidia kutengeneza lile lichuzi linakuwa liko zito. Umeelewa eh? Hapa vipi? Bado eh? Okay, unaweza pia ukaigeuza kidogo, maanake viazi havichukui muda mrefu sana kunani. Havichukui muda mrefu sana. Hapa tunaendelea na maandalizi ili tukianza kukaanga vitu vyetu, tukianza kuvikaanga
Tunaendelea.
hatusimami, na pia inasaidia ili kwamba usije ukaunguza vyakula.
Kwa watazamaji ambao mnataka kufanya diet, labda kwenye salad yenu mnataka muongeze nini, mnaweza mkaongeza hoho hizi. Kuna hoho za, kuna majina ya technical ya dukani labda, au unasema tunaomba hoho ya njano na nyekundu.
Zipo, na ukifika tu pale unaziona zipo nyingi tu.
So utaongeza hizi kwenye list yako ya salad yako ili kuweza kutengeneza mwili wako wa afya, na kwa wale ambao wanataka kupungua. Una tips zote ambazo ungependa kuwapa watazamaji kwa ajili ya kula healthy foods, au tips ambazo tu wanataka ku maintain miili yao isizidi wala isipungue?
Kwanza mimi of course katika vitu ambavyo labda hapa nikwambie pia ni kwamba huwa sianzagi kula mapema asubuhi. Kwa hiyo mara nyingi najitahidi nichelewe kula asubuhi unless niko holiday. Nikiwa holiday najiachia. Sababu huwezi ukawa diet maisha yako yote jamani, utakuta kwa uishi ndugu yangu. Unafikiri hizi diet tunazipenda basi?
Utakuwa una survive.
Kwa kweli hapana. Kwa hiyo nikiwa kama siku ya kawaida kama leo, unakuta mimi sinywi chai asubuhi.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta naanza kula labda saa 5 nikiweza sana, saa 5 nikiweza vizuri zaidi saa 6. Yes, lakini lengo langu ni kujitahidi kuanza kula kwenye mida ya saa 7. Yes. Kwa hiyo nikiweza kufanya hivyo basi hebu naomba nisaidie kugeuza hiyo kidogo, kuigeuza geuza.
Asubuhi.
Saa zingine asubuhi naweza nikanywa maji ya madafu kama nasikia kiu kidogo, nataka nakuwa nakunywa maji ya madafu. Lakini otherwise sio lazima sana, najitahidi nisinywe hata hayo maji ya madafu asubuhi.
Changamoto yani kwa mtu ambaye anakula asubuhi, let's say kiporo.
Kiporo.
Yeah.
Hivi bado kuna watu wanakulaga viporo asubuhi?
Wapo eh.
Watakuwa majenzi na mamillennial maana yake. Au ndio saizi unaweza ukasema wanaweza kufanya hayo mambo. Mimi saizi na huu umri huu age go jamani. Kwa kweli hayo mambo siwezi. Hayo maisha mimi yashanipita ndugu yangu. Kwa kweli unajua, lakini pia kila kitu kinategemeana na kazi unayoifanya.
Yeah.
Kwa mfano kama wewe kazi yako unabeba mizigo, unafanya kazi nzito, kazi ngumu, kula ni muhimu.
Kula ni muhimu.
Kwa hiyo usije ukajifanya eti oh nataka sijui nisile, sijui vitu, utadondoka ndugu yangu.
Diet.
Lakini pia mimi kwa mfano siku ambazo najua nafanya mazoezi pia nakuwa mwangalifu, kwa sababu ninavyoenda kufanya mazoezi unaenda kuunguza, kuburn calories.
Yeah.
Umenielewa eh? Yes. Kwa hiyo inakuwa ndio hivyo. Lakini kuna vitu vingi sana mtu unaweza ukawa unafanya diet, unakuwa unatengeneza tena sana sana hizi salad hizi. Mimi siku hizi kwa mfano parachichi nakula mara nyingi sana, nakula parachichi.
Yeah.
Yaani parachichi mimi ni kitu changu cha mara nyingi, yani nalipenda.
Unalipendelea sana.
Nalipendelea kwa sababu pia ni tamu. Alafu pia lina mafuta mazuri. Halina yale mafuta mabaya. Yes. In fact hata leo nitaka nipike kuku, ila nikasema tu unajua roast ya kuku hainogi kama roast ya nyama.
Yes, ni kweli.
Kwa hiyo ndio maana nikasema, lakini mimi nyama huwa pia nishapunguza kula. Japokuwa nikienda kwenye masherehe yale mafueli yakipita ndugu yangu, mimi Mchaga, inabidi tu nile kwa kweli.
Unakula.
Saa zingine ukikuta floor manager fulani unamuelewa hivi, anakuletea kifueli chako cha MC, unakaa hapo unakula we. Kwa hiyo
Changamoto kwenye kazi yako Muda wa kula na kazi yako, kwa sababu najua MC yeye ndo atatuelekeza muda wa kula, yeye huyo huyo ndo atatoa watu kutoka kwenye meza moja kwenda meza nyingine kuhakikisha kwamba watu wamepata chakula. Kwa upande wako wewe, ni muda gani unakula? Ni either unakula kabla ya kwenda kazini au baada ya kazi, au unapataga muda kazini?
Napataga muda nikiwa kazini kwa sababu unajua kazi ya MC pia sio saa zote unapiga piga tu kelele, unaongea ongea tu. Unajua utawachosha wageni waalikwa. Kwa hiyo saa zingine unakuwa hii nyama yetu itakuwa iko tayari. Sasa tunaweza tukaanza kukarangiza. Kwa hiyo sio lazima unani. Alafu actually hii nyama ningependa kuipikia humo kwa sababu huko kuna nafasi kubwa zaidi.
Umo.
Hii itakuwa imenibana sana hii. Umeona? Kwa hiyo unakuta wakati wa chakula hata sisi ma MC huwa tunaenda kula. Sio kwamba wakati wa chakula eti hatuendi kula, hapana. Unapata nafasi ya kula kama unataka kula. Tena unakutana saa zingine wanakamati, mtu anakufuata kabisa anakuambia MC, njoo jamani MC ule. Hivyo wanakuomba kabisa uende ukale.
Tuhamishe au
Tungehamisha ingependeza vizuri, ingependeza zaidi. Kwa hiyo unakuta tunakuwa tuna we mpishi kweli kweli ndugu yangu, eh? Umetisha. Yes. Alafu hii tutahamishia, hata hii tutahamishia humu itakuwa tu okay, yes.
hii niweke pembeni, si ndio?
Hii tunaingiza humu, itajikarangiza humu humu.
Au unaweka?
Hiyo tunaweza tukarudishia hapo. Umeelewa? Kwa hiyo muda wa chakula mimi huwa bado nakula tu vizuri. This is better. Kwa hiyo hapa tutaweka, mimi napenda kupikia olive oil pia.
Okay.
Yeah, napenda kupikia olive.
Ni mafuta mazuri zaidi kuliko
Ni mafuta mazuri japokuwa nasikia pia coconut oil ni nzuri, lakini sijaanza kutumia coconut oil. Huwa napenda kusoma kwanza niweze kuielewa hiyo oil. Hapa pia naweka garlic, hii ni garlic, kitunguu swaumu. Alafu nikwambie pia kitunguu swaumu pia ni kizuri sana kwa kupikia. Kitunguu swaumu ni kizuri sana, yani sana.
yeah, okay.
Yani mimi napendaga kitunguu swaumu kingi. Tena hata saa zingine kikiwa kile kizimazima unakikata tu nusu kidogo basi.
Unakiweka.
Yes, kitunguu swaumu pia ni kizuri sana kwa ajili ya afya. Sasa hii nyama ukiiweka hivi inajikarangiza, kitunguu swaumu pia kinaendelea kuingia ndani vizuri. Inakuwa ni nzuri sana hiyo. So unasikia tu harufu inanukia vizuri sana. Kwa hiyo nilikuwa nakueleza kwamba muda wa kula hapa tutaongeza tena chumvi kwa sababu hii soy sauce ina chumvi, huu unga wa mchuzi nao una chumvi, na hii oyster sauce pia ina chumvi.
Unapata.
Ndio pale mtu unakuja unajikuta, hey, mbona chakula kina chumvi nyingi hivi?
Oh. Chumvi. Yes.
Mara nyingi spices huwa zina chumvi nyingi. Kwa hiyo actually mimi huwaga nikiwa napika huwa siweki chumvi. Hata nikiwa nachemsha siweki chumvi kwenye nyama. Kwa sababu spices unazokuwa unaziweka zinakuwa zina chumvi.
Na chumvi ndani yake.
Yes.
Kwa hiyo usipoweza kubalance unajikuta baadaye chumvi imeongezeka.
Yaani unakuta balaa la chumvi. Sasa unajiuliza jamani, mbona chumvi niliweka kidogo sana?
Unaweka vitunguu
Ehe. Sasa kumbuka ili upate lile chuzi lako lile, lazima uweke vitunguu vingi.
vingi.
Kwa hiyo usiwe mvivu wa kukata vitunguu kwa sababu lile chuzi lile zito lile linatokana na vitunguu.
Unalipata kupitia
Linatokana na vitunguu. Kwa hiyo sasa kama hivi, mimi ninavyopenda na ugali pia. Yaani hapa, ningependa ugali.
Roho inafurahi balaa.
Acha kabisa. Ila niseme ukweli, kusonga ugali inanipaga shida, labda wa mtu mmoja. Jamani tuseme ukweli, ila wasinichambe.
Kusonga ugali na watu wengi. Kusonga ugali watu wengi unahitaji nguvu. Kwa hiyo
Mimi kwa kweli kusonga ugali watu wengi sio rahisi. Naweza nikasonga wa kwangu na mume wangu basi. Ukishaanza kuingiza watoto humo ndani inakuwa shida.
Lakini napenda ugali. Napenda ugali jamani. Ugali?
Ugali ni mzuri sana, ukipata mboga nzuri.
Napenda sana ugali. Lakini sasa umri ushaenda.
Huwezi kuwa unakula kila siku.
Kwa hiyo kula ugali nao pia ni mimi nikila ugali naona kama Christmas. Niseme ukweli. Yaani kuna
Kwa sababu unakuwa hauli mara kwa mara, lakini unaupenda.
na siruhusiwi kula sasa hivi umri huu unajua. Kwa hiyo yani sasa hivi ugali umekuwa ni shida kwenye maisha yangu. Sasa watu wengine hapo hivi atachukua karoti ataweka. Mimi siweki karoti hapo. Umeona eh? Yes. Kwa hiyo hapa tunaweka hii ni soy sauce. Hii soy sauce ni nzuri sana. Na soy sauce pia inaongeza chumvi pia kwenye chakula. Kwa sababu
Tunarudi pale pale kwenye pointi ya usiweke chumvi nyingi.
usiweke chumvi, yes. Kwa sababu hivi vyote vina chumvi. Soy sauce ina ladha nzuri sana. Ndio maana unakuta Wachina mara nyingi mezani kwao lazima utakuta nani?
Hii wawe na
Una nani nyingine hii? Huko.
mwiko.
Unakuta Wachina wana nini? Mara nyingi unakuta Wachina lazima ukute mezani kuna soy sauce. Unaona hapa hii nyama yetu, yani hapa tu yenyewe unaweza ukaila na ugali.
Yeah, yes.
Unaweka na mboga fulani hivi, mchicha pembeni. Ah, mambo matamu kabisa.
Tunachuja viazi.
Hapo hiyo hayo maji yote unamwaga hayo maji. Alafu hapa tunaongeza nani? Tunaweka turmeric. Hii turmeric ni kuleta rangi, naleta rangi nzuri kwenye chakula chetu. Unaona rangi hiyo? Unaona inavyopendeza?
Okay. Kwa hiyo inasaidia kuleta mvuto.
Sasa mvuto, lakini tunasikia pia harufu yake inakutamanisha.
Harufu, yes.
Lakini pia mimi huwa kwenye nyama, mapishi ya nyama pia napendaga kutumia mustard sauce pia.
Okay.
Mustard pia ni tamu sana kwenye chakula. Very nice, inaleta taste nzuri sana kwenye chakula. Tunaweka nyanya zetu. Nyanya pia huwa ukiweka nyanya nyingi pia inasaidia kuleta lile chuzi lile zito. Nyanya pia. Lakini hapa mimi nimechukua nyanya, nimeweka nyanya moja tu. Alafu nitaweka na, naomba kikontena kidogo, nataka tuchanganye hiyo tomato paste hapo na nani? Tomato paste na huo unga wa mchuzi huo. Ehe.
Niweke yote.
Hapana, sio nyingi. Tusiweke yote kwa sababu hii nayo ina chumvi, alafu nina wasiwasi ina chumvi tayari. Yeah.
Mix na maji.
Mix na maji kidogo, weka maji alafu mix hivi.
Mtazamaji, hapa anachanganya unga mchuzi pamoja na nyanya ya packed.
Yes. Changanya hapo vizuri kabisa. Alafu hapa nataka tuongeze maji kidogo hapa. It's okay. It's okay. Endelea, haina shida.
Mtazamaji wetu, kama ndo unajiunga na sisi, leo tunapika ndizi, viazi, samani, viazi vya kukaanga, lakini tumeanza kwa kuvichemsha kidogo ili viwe vilaini muda wa kuvikaanga, pamoja na sosi ya nyama, roast ya nyama pamoja na salad. Kwenye nyama tayari tumeshaanza kuiunga.
Tukumbushe umeweka nini na nini kwenye nyama.
Kwenye nyama. Kwenye nyama hapa tumeweka kitunguu swaumu, tumeweka nyanya, tumeweka turmeric, tumeweka soy sauce. Yeah, hivyo ndio vitu tumeweka, na sasa hivi tunachanganya hapo hiyo paste ya nyanya pamoja na unga wa mchuzi.
Wa mchuzi.
Tumechanganya hapo, alafu ina rangi nzuri. Hapo fikiria bado hatujaweka marangi haya, eh?
Sana. Yani, nakuwa na mvuto.
Si unanielewa? Umeshanielewa?
Yes.
Maanake kitu cha kwanza kabla mtu hajala chakula kwanza kimvutie.
Yes.
Umenielewa? Kikishamvutia sasa ndio ehe, hebu angalia.
Ndo aanze kutest na kula.
Yaani mambo tayari yameshaanza kutokezea. Ushanielewa?
Yeah. Niongeze maji kidogo.
Nataka tuonje pia hapa tuweze kujua hali yetu ya chumvi inaendaje kwanza. Umeona lilivyokaa ili rosti?
Roast ishaanza kuwa.
Yaani rosti imekuwa rosti, sijui unanielewa? Alafu sasa wakati wa kuonja. Yes, nimependa. Hebu naomba na wewe uonje hapo. Angalau haina chumvi nyingi. Hapo bado hatujaweka oyster sauce. Kwa hiyo hapo mpaka sasa tuko vizuri. Sasa kitu kingine kuhusu, sasa tuweke maji hapo kidogo, tumimine tena. Kitu kingine wakati unaonja, wapenzi watazamaji, ni kwamba unapoonja chakula jikoni, huu mwiko usishike mkono wako. Unaonja afu unaweka tena, unarudisha mate kwenye chakula.
Niongeze?
Mwagia. Unakuta watu wako jikoni wanapika, ule mwiko anaweka hapo hivi, anaushikia hivi, anakula, afu anaweka tena. Unajua? Inakuwa haipendezi.
Anakuwa sio safi
Inakuwa sio usafi kabisa. Cheki chuzi letu, unaona lilivyo zito?
tayari, yani yeah, lina mvuto na muonekano mzuri.
Unaliona lilivyo? Hatujaweka unga wala nini. Maana wengine wanawekaga unga chuzi liwe zito.
Unga wa nini?
Unga unaweka unga, unachanganya hivi unga unaweka.
Okay.
Kuna watu wanamiminia unga, lakini sisi hatujahitaji kumiminia unga. Sasa hii ni oyster sauce.
Ambayo inatengenezwa na nini?
Hii oyster sauce, tutaangalia ingredients zake hapo. Mimi natumiaga tu.
Ila ina yani
Inaleta ladha na yenyewe kwenye chakula na pia rangi. Unaona rangi yake hiyo? Unaona rangi inayovutia?
yeah, imebadilika tayari.
Ehe, rangi nzuri, lakini pia inaboresha pia na taste. Hapo unakumbuka hatujaweka nini bado? Marangi rangi hatujaweka.
Yes, hatujaweka bado.
Sawa eh? Sasa ulionja sasa hivi, sasa tumeweka oyster sauce, nataka uonje tena. Sawa eh? Haya, sema wewe. Umeona utofauti sasa?
Yeah.
Hayo ndio mambo ya oyster sauce. Sawa eh? Sasa kimsingi hii chakula yetu hapa ipo tayari. Sasa hii pilipili hii, huu ni mwendo kasi. Hii pilipili ya mwendo kasi tunaiwekaga tu kwa ajili ya nini? Ile harufu. Harufu ile. Ile harufu. Na ninajua wewe sijui unapenda pilipili, sijui upendi.
Sina shida na pilipili.
Una shida nayo eh? Lakini haitapasukia humu ndani. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Napenda tu ikae hapo pembeni na ichovya chovya kidogo basi. Unaona hapo tunaweka hapo. Sasa tunakaribia kuepua. Kwa hiyo tunakuja
Hoho yetu, karoti ni
kuweka hizi kwa pamoja, hizi hoho, carrot. Cheki, unaona rangi hiyo inavutia, si ndio?
sana.
Hata wewe mwenyewe unatamani hapa. Hata chapati unaweza ukala pia na chapati.
Yes.
Unaona eh? Kwa hiyo mambo yako bien kabisa yani.
Chapati, ndizi, viazi,
Chochote kile unatamani kula nacho basi unaweka hapa unakula.
ugali.
Ehe. Alafu mapishi haya basi unafikiri hata yanachukua muda? Hata hayachukui muda ndugu yangu.
Tuweke hapo hivyo. Nipe maji hapo kidogo, tuongeze hapo ichemkie hapo kidogo, alafu tumemaliza. Tunaweka, tuchukue sasa frying pan
Tuhamishie kule ili iwe inaivia pale.
kwa ajili ya kukaanga hivi viazi. Wakati viazi viko kwenye moto, tunatengeneza salad,
Okay.
avocado salad yetu. Na hivi viazi huwa vinakaangwa mwisho kwa sababu ya ili vibaki vya moto. Ushanielewa?
Yes.
Yes, tunataka vibaki vya moto.
Hii ningeihamisha hapa.
Sawa, hiyo unaweza kuhamisha hapo, haina shida kabisa. Tahamisha hapo. Umeona chakula hicho? Hakitaki kuwa na chumvi nyingi. Chumvi iko vizuri, nimefurahi.